Miongoni mwa mambo yaliyofanikiwa sana ni huduma za afya zinazotolewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar hapa nchini. Kupitia sera ya SMZ ya upatikanaji wa huduma hizo kwa masafa ya chini ya kilomita 5 imeleta manufaa makubwa kwa wananchi. Zahanati ya Chuo cha Mafunzo Kilimani jijini Zanzibar ni miongoni mwa vituo vinavyotoa huduma za afya kwa ufanisi mkubwa. Huduma za mama na mtoto zimeimarishwa sana, ambapo kina mama sasa wanapatiwa huduma bora zikiwemo upimaji wa watoto, mama wajawazito na huduma nyingine.
Naitwa Sabina Peter Malange, ni mfanyakazi wa hospitali ya Chuo cha Mafunzo, na mie zaidi nadili na section hii ya RCH ambayo nadili na mama wajawazito pamoja na watoto na uzazi wa mpango. Hizo ndo huduma zetu ambazo tunazitoa hapa katika kitengo cha RCH. Vile vile baada ya kuanza kazi tunakuwa tunatoa elimu ya afya. Tunatoa elimu ya afya kwanza, halafu ndo tunaanza kazi. Kutoka huko mwanzo mpaka sasa hivi, huko mwanzo kwa siku tulikuwa tunapata wateja au client kama 20 hivi kwa siku, lakini sasa hivi kutokana na huduma zetu zilivyoboreka, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kwa siku tunaweza tukapata kina mama au wanaohitaji huduma za uzazi wa mpango tunaweza tukawapata kama 40 mpaka 45, na wale akina mama wajawazito kwa siku unaweza ukapima hata kina mama 50, 48 mpaka 50. Na hawa kina mama mtu unaweza ukamwona kadi lake mama kaanzia Fuoni au kaanza kwa Mtipura, lakini anakuja hapa ukimuuliza mbona unahamahama vituo, anasema mimi nimeulizia, nimesikia huduma inayopatikana katika hospitali ya Chuo cha Mafunzo ni huduma nzuri. Hii inamaanisha kwamba akina mama wengi wanazikubali huduma zetu kwa vile ni nzuri tunazowatolea hapa.
Nao wananchi wenyewe wanatoa ushuhuda namna wanavyoridhishwa na huduma hizo.
Kwa jina naitwa Salome Charles. Ninapima hapa hospitali ya mafunzo kliniki na nishapima na mafunzo hapa, wanatoa kliniki yao nzuri, huduma nzuri.
Chuo cha Mafunzo kinatoa huduma bora za maabara na wanafanya uchunguzi wa maradhi mbalimbali. Tumsikilize ndugu mgeni Makame Ngwali, mhudumu wa maabara wa Chuo cha Mafunzo, anavyoeleza.
Matibabu tunayotoa katika kitengo chetu cha maabara, tunacheki malaria, tunacheki wingi wa damu, tunacheki sukari, tunacheki mkojo, wakati mikojo hiyo imegaika mara tatu. Kuna mkojo albumin, ni mkojo wa mjamzito ambao tunaangalia uchafu na usafi. Kuna mkojo tunaita urinalysis ambayo tunaangalia ni uchafu kwa mkojo kwa ajili ya wote, hii ni kwa ajili ya mwanamke na mwanamume. Na mkojo tunaopima mwingine ni UPT kwa ajili ya kina mama tu kuangalia, je, vipi amepata ujauzito au hajapata. Na tunacheki pia na kipimo tunaitwa full blood picture. Kwa jina la ufupi tunaweza kusema FBP. Mashine yetu ile pale tunayofanyia kazi. Na pia mkojo tukifanya kwa mkojo mchafu tuna centrifuge kwa mashine hii hapa. Hata kama damu pia tunataka tufanye serum, tunaweza tukatoa blood tukaiweka katika red tube. Alafu tukishaweka katika red tube kama hii hapa, tuna hapa huwezi kuiona lakini imo humu ndani, au labda unaweza ukasaidia nikakuonyesha ile pale, nikakupa. Tunatia humu, wakati ukiweka humu una balance huku na huku, tunafunika, alafu tuna start tunafanya centrifuge kwa ajili ya kuangalia vizuri. Na hii ni microscope ambayo tunaitumia ambapo mkojo ukiwa mchafu wa mtu, ikiwa mwanamke ikiwa mwanamume, tuna centrifuge pia mkojo, alafu tunaweka katika slide hii hapa, then tunaangalia mkojo, je, una tatizo gani? Labda ni kichocho, tunaweza tukaangalia labda UTI, labda na matatizo VDS na matatizo mengine tofauti tofauti. Na hii ni mashine yetu ambayo tunatumia kwa ajili ya kuangalia mkojo kwa mchafu au msafi. Halafu huduma nyingine tuna blood sample tunatoa humu humu, na hivyo vingine tunavyofanyia kama sukari, wingi wa damu na malaria tunaangalia katika mapokezi yetu ya maabara. Alafu tukisha kufanya tunaandika na result yetu ya tunapeleka mgonjwa tena kisha anapeleka kwa daktari. Na kwa wagonjwa Ambao wanapata katika UTI au nini, tunaweza tukasema ipo asilimia kubwa kidogo, lakini yani inawezekana nyingine mgonjwa akatoka na tatizo lake hospitali fulani, lakini kaja kamalizia huku. Na wengine tunaopata huku huku tunapeleka kwa daktari moja kwa moja, wanaanza kufanya matibabu. Inategemea na siku na jinsi wagonjwa wanavyokuja kituoni. Inawezekana kwa siku nyingine, kwa siku ya Jumatatu mpaka Jumanne mpaka Jumatano, inawezekana tukapata wagonjwa si chini ya 30 au 25. Tunaweza tukapata kwa hiko. Lakini inategemea na pia na wagonjwa wenyewe, kama nilivyosema mwanzo, inawezekana wagonjwa siku nyingine wakafika, siku nyingine wasifike kiwango hicho. Na tunahudumia wote citizen, raia wote, yani hatubagui sijui maaskari tukafanya maaskari, hamna. Au labda wanafunzi kwa kuwa kituo katika labda kwa kuwa kituo chetu kiko katika kambi ya wanafunzi ya jela, hamna. Tunatibu mpaka raia wa kawaida.
Huduma za matibabu ya kinywa na meno zinazotolewa chuo cha mafunzo ni za uhakika kupitia wataalamu waliobobea katika kazi hiyo. Tunaye Inspekta Bakari Omar, daktari wa meno chuo cha mafunzo, anaeleza kwa undani huduma wanazozitoa kwa wananchi.
Katika kitengo chetu tunatoa huduma mbalimbali zikiwemo kusafisha meno, kwa maana ya kutoa calcium. Tunafanya huduma za kuziba meno tofauti tofauti kama kuua navu za hisia RTC kiutaalamu zinaitwa, na kuziba meno kikawaida. Tunaweka denture, yani meno ya bandia kwa wale ambao hawana meno. Tunang'oa meno na shughuli mbalimbali tunazifanya za usafi wa kinywa na meno. Katika huduma tunazotoa pia tunatoa huduma ya x-ray. Kwa ufupi kituo hichi tumekifungua Januari mwaka huu tulionao, mpaka leo ndio tunaendelea na huduma zetu. Tunatoa huduma kwa jamii, kwa watu wa karibu na watu wa mbali katika chuo cha mafunzo, wakiwemo wanafunzi, wakiwemo rumande na kadhalika.
Waswahili wanasema dawa ya jino kung'oa. Je, usemi huu una ukweli kiasi gani?
Kwa kweli kimazoea tumezoea usemi huo unaosema dawa ya jino likikuuma ung'oe tu, lakini sio kweli, kwa sababu ni uchache wa elimu tu, kwa sababu watu wengi hawajui kutunza meno. Kwa hivyo meno yana njia mbalimbali kuyatunza, na meno yanaanzia karibu stage 4 mpaka kufikia kuuma. Kwa hivyo kiushauri wanatakiwa yani wananchi au wananchi wafike clinic karibu kila baada ya miezi 6 kwa kufanya checking ya meno, kwa sababu kuna stage ambayo jino tayari linaanza kuathirika, lakini huwezi kujua kama hili jino linaathirika mpaka upate wataalamu. Kwa kweli stage ya kung'oa ni stage ya mwisho kabisa. Lakini kama tukiwahi mapema kuhudhuria clinics, basi hatuwezi kufikia stage hiyo kirahisi ya kung'oa meno, kwa sababu meno yanatibika kama maradhi mengine.
Kwa upande wa mama wajawazito, huduma za meno zinatolewaje?
Kuhusu wajawazito, kwa kweli mara nyingi na kwa immune inapungua, yani inapungua, yani hali ya kinga za mwili. Kwa hivyo tukichukulia kila mjamzito labda tumng'oe tu, tunaweza kumaliza meno, kwa sababu anapitia katika sehemu mbalimbali. Kuna sehemu mjamzito kwa kweli huruhusiwi kumng'oa meno, lakini isipokuwa unampa ushauri tu. Watoto wadogo wanafanyiwa huduma za meno kama kawaida, kama nilivyotangulia mwanzo kusema, muhimu ni kuhudhuria kliniki na kufanyiwa checking kiutaalamu. Ingawaje watoto wadogo kuna stage meno ya utoto yanamalizika, lakini vizuri kuhudhuria kliniki kwa kufahamishwa jinsi ya kutunza meno toka mtoto bado yuko mdogo mdogo, yani jinsi ya kupiga mswaki. Kuna mbinu za kusafisha meno.
Na wala sio kutumia nguvu kama wengine wanavyofikiria.
Mbali na huduma hizo, mafunzo wana huduma nyingi kama inavyothibitishwa na SP Rashid Mselem, daktari dhamana wa chuo cha mafunzo.
Hapa tuna huduma za mama watoto na wajawazito wa mama watoto, kuna huduma za upasuaji mdogo, kuna duka la ndani, kuna pharmacy. Kwa mapumziko kuna wodi mbili, wanawake na wanaume, lakini kwa mapumziko pamoja na maradhi yote ya nje kwa ujumla, magonjwa ya nje. Kuna maabara pa ya kisasa kabisa, tunahudumia wagonjwa kwa kupitia maabara hiyo.
Haya yote ni katika matunda ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya Januari 12 mwaka 1964 na fikra sahihi za mwasisi wa mapinduzi hayo hayati Mzee Abedi Amani Karume. Kwa niaba ya kamishna wa chuo cha mafunzo, naibu kamishna DCP Haji Hamdu Omar ana maelezo zaidi yenye mnasaba huo.
Ni wazi kwamba tumepiga hatua katika utoaji wa huduma za afya, kwa sababu hapo zamani tulikuwa kituo chetu kwanza ni kidogo, hakitoe huduma, hakina uwezo wa kutoa huduma zote hizo, lakini pia wataalamu hao hatukuwa nao wakati huo. Kwa hivyo ukilinganisha wakati huo na wakati tulio nao sasa, kwa kweli tumepiga hatua kubwa sana kiupande wa wataalamu na kiupande wa huduma, kiupande wa vifaa kwa ujumla, vitendea kazi. Kwa hivyo niseme tu kwamba tuko katika hali nzuri ya kutoa huduma za afya.